Vijana ni sehemu ya jamii ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikitazamwa kama kundi muhimu na nafasi yake kuwa ya pekee katika masuala ya aina tofauti kama maendeleo, uchumi, biashara, elimu na nyinginezo.
Ni sasa hivi vijana ni taifa la leo leo, wana mchango mkubwa kwenye taifa, kwenye maendeleo na mageuzi ya kijamii, lakini pia ya kiuchumi ndani ya taifa letu.
Kwa kutambua nafasi ya vijana kwenye jamii, mamlaka za aina tofauti zimekuwa zikiadhimisha sherehe, matukio na shughuli mbalimbali ili kuwaenzi vijana. Kila ifikapo tarehe 12 Agosti ya kila mwaka, ulimwengu huadhimisha siku ya kimataifa ya vijana duniani. Kuna makundi tofauti katika jamii kama watoto na wazee. Ni nini madhumuni ya kuanzisha na kuadhimisha siku hii maalum kwa vijana?
Siku ya kimataifa ya vijana ilianzishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 1999 kwa lengo la kwanza kutambua mchango wa vijana katika jitihada mbalimbali za maendeleo, lakini pili kutoa nafasi ya vijana kutoa sauti zao kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanahusu yanaathiri ustawi wao katika jamii, ili watunga sera, wafanya maamuzi na wadau mbalimbali waweze kupata nafasi ya kuyasikiliza na kuyachukulia hatua, na zaidi sana kuweza kuleta nafasi ya kuonesha vitu, jitihada gani ambazo vijana wanafanya tayari katika kuchagiza maendeleo, iwe katika ubunifu, iwe katika kilimo, iwe katika sekta mbalimbali za maendeleo digitali. Zaidi kuangalia namna gani ya kuweza kutengeneza mazingira rafiki ili mchango huu wa vijana katika maendeleo ya taifa, maendeleo ya nchi mbalimbali uweze kuwa na maana na endelevu zaidi.
Kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inaonyesha vijana ni asilimia 34.4 ya wakazi wote wa Tanzania. Wingi huu unaonyesha nafasi yao katika kuchagiza maendeleo katika nchi, na walengwa wa siku hii maalum ni vijana. Kwa upande wao, siku ya kimataifa ya vijana ina maana gani?
Kwanza sikukuu hii ya vijana kimataifa kwangu ina maana kwamba inatupa sisi vijana kutoa mawazo yetu, kutoa maoni yetu yale ambayo tulionayo. Ujue dunia tulionayo vijana wanaonekana kama vile yani vijana wanaonekana na wazee kama vile hawana mantiki tena, yani wanaonekana vijana wengi ni waovyo. Lakini sasa hii sikukuu inapokuja inatusaidia sisi vijana kufunua mawazo yetu.
Kwangu ninaona ni siku inayoonyesha kwamba vijana wana mchango gani katika jamii. Inafanya vijana wapate ujasiri na kujituma zaidi na kuonekana kwamba wao ni bora kwenye jamii yao.
Ni siku ambayo vijana tunapata fursa mbalimbali za kuelezea changamoto zetu ambazo tunazipata sisi kama vijana. Pia inatuletea fursa ya kuweza kuingia katika shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vijana hufanyika kote duniani ambako asasi, taasisi na mamlaka mbalimbali huratibu matukio yanayoendana na siku hii. Asasi zisizo za kiserikali ambazo zinashughulika na masuala ya vijana huadhimisha vipi siku hii?
Huwa tunaadhimisha siku hii kwa kupitia mradi wetu unaitwa Jitambue Mwanafunzi, ambao mradi unahusisha kutembea mavyuoni na mashuleni katika kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira, kutoa elimu kwa vijana namna gani ya kupambana na ukatili wa kijinsia. Huwa tunatumia mijadala ya wazi, lakini vile vile kupitia njia za sanaa shirikishi.
Kwa hapa Tanzania toka mwaka 2000 hadi sasa, yani kwa miaka 25 sasa, siku ya vijana duniani imekuwa ikiadhimishwa hapa Tanzania na wadau mbalimbali tukiongozwa na wizara yetu ya vijana ambayo iko ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Tumekuwa tukiwa tuna shughuli mbalimbali zikifanyika za kuadhimisha siku ya vijana duniani na wadau wengine wa maendeleo ikiwemo Umoja wa Mataifa na sasa kiraia. Kwa ujumla wake inategemea na mwaka husika, lakini sana sana inakuwa ni kujenga jukwaa la majadiliano ambalo linaambatana na maonesho, majadiliano ya mada mbalimbali ambazo zinahusu mchango wa vijana katika maendeleo, maendeleo endelevu, ajenda za kitaifa, na vitu vingine kama hivyo, au kujenga jukwaa ambalo wadau mbalimbali watabadilishana mawazo namna ya kuweza kuboresha ustawi wa vijana, kujiboresha mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa, iwe kuangalizia masuala ya sera, masuala ya sheria, masuala ya unasema zile spaces zilizopo tayari ambazo vijana wanashiriki katika shughuli za maendeleo, ili kuhakikisha kwamba tunaboresha zaidi ustawi wa vijana.
Jamii ni mjumuisho wa rika tofauti ya watu, ikiwemo watoto, vijana na wazee. Kijana kama sehemu ya jamii, ni dhahiri kuwapo kwake kuna ukamilisha muunganiko huu ambao unaishi kwa kutegemeana baina ya kundi moja na lingine. Wajibu wa kijana kwenye jamii ni upi?
Wajibu wangu kama kijana, cha kwanza ni kuhakikisha mimi nakuwa sehemu ya kulinda amani ya nchi, kuhamasisha kulinda amani ya nchi. Lakini pia namba mbili, kutoa mawazo yangu au kutoa mchango wa mawazo katika serikali yangu. Lakini pia jambo lingine, kushiriki katika mambo ya uongozi. Tunapokuwa kama kijana, mara nyingi pia tunatakiwa tushiriki katika mambo ya uongozi. Hii ni sehemu ya wajibu wangu, sababu kama kijana tunahitaji nguvu, taifa linahitaji nguvu kazi ya vijana.
Mimi kama kijana natambua wajibu wangu, na wajibu wangu katika jamii ni kuongeza ubunifu, kuwa mbunifu, kijana mbunifu, ili niweze kufanya shughuli za kijamii kuleta maendeleo katika nchi yangu.
Kijana ana wajibu wa kufanya kazi. Unajua, ili kufikia malengo yako inabidi upambane. Kila kijana ana malengo yake kwamba hapa ninapotoka naenda wapi, na hapo ninapoenda ni wapi pia. Kwa mimi naamini kwamba mtu ukishajipanga katika maisha yako, ukajua nini nifanye na nifanye kwa sababu ya nini, na imani hata Mwenyezi Mungu anaweza hata akakupa upeo ukafanya mambo yako akaenda vizuri.
Mimi kama kijana, wajibu wangu ni kuleta maendeleo na mabadiliko chanya kwenye jamii inayonizunguka na taifa kwa ujumla. Lakini mabadiliko hayo nayaletaje? Kwa kuwaelimisha vijana wenzangu.
Wajibu wa kijana ni kupambana ili maendeleo yapate kusonga mbele.
Mimi kama kijana nina wajibu wa kuchangia katika maendeleo ya nchi, na kwenye kusema kuchangia katika maendeleo ya nchi kuna shughuli nyingi. Kuna shughuli kama za kupiga kura, kuna shughuli za kijamii. Pia mimi kama kijana nina wajibu wa kutunza amani ya nchi yangu.
Vijana ni nguvu kazi ya taifa. Kila kijana ana wajibu wa kushiriki katika masuala mbalimbali ya kijamii kama vile kushiriki katika masuala ya kisiasa, katika kushiriki masuala ya kutunza amani ya nchi, na masuala ya maamuzi ya katika ngazi mbalimbali za kitaifa.
Tuna wajibu mkubwa wa kujitambua nafasi yetu, nguvu tulionayo. Bado pia takwimu zinaonyesha kwamba kundi hili la vijana linachangia karibu 65% ya nguvu kazi ya taifa katika nchi yetu. Sasa tukishajitambua nafasi yetu, nguvu tulionayo, na tukaitumia vizuri katika maendeleo ya nchi yetu, kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo kuanzia kwenye ngazi za mitaa kuja kwenye ngazi za kata, wilaya na kimkoa na kitaifa kwa ujumla wake, kwenye avenues mbalimbali, mwisho wa siku tunaweza tukaweza kuwezesha kuchagiza maendeleo katika nchi yetu na kuweza kuhakikisha kwamba Tanzania inafikia malengo ambayo imejiwekea.
Serikali ni msimamizi mkuu wa shughuli zote zinazofanyika katika nchi na ina jukumu kubwa la kuongoza, kuratibu na kusimamia masuala tofauti katika nchi ikiwemo ya vijana. Mbali na serikali, zipo asasi zisizo za kiserikali ambazo zinajihusisha na masuala ya vijana, wakigusa katika nyanja mbalimbali. Asasi hizi zinashughulika vipi na maendeleo ya vijana?
Tunashughulika katika masuala ya maendeleo ya jamii kwa vijana kwa kupitia kutoa elimu mbalimbali, hasa elimu ya ujasiriamali ambayo inamwezesha kijana kuweza kujitegemea kiuchumi na kutengeneza ajira, lakini vile vile na elimu ya afya ya uzazi ambayo inamweka vizuri kisaikolojia kijana ili kufikia ndoto zake na mafanikio.
Eneo letu la kwanza la kazi yetu, sisi shirika tunafanya katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni masuala ya uongozi kwa vijana, eneo la pili ni masuala la amani kwa vijana, eneo la tatu ni masuala la uchumi bunifu kwa vijana. Kwenye eneo hili la kuongoza, tunajaribu kuangalia vijana wale ambao wanaonekana toka wadogo wana vipaji vya uongozi. Hawa vijana huwa wanatambuliwa tayari na shule. Kwenye mahafali pale wanapewa cheti kiongozi bora. Sasa wale vijana tunajaribu kufanya kuwachukua yule mmoja mmoja kwa ajili ya kuweza kuwaleta pamoja, kuwapa angalau mafunzo kidogo ya uongozi, sababu tayari wana kipaji cha uongozi, Lakini baada ya hapo kuwatengenezea mazingira ya kuendelea kukua kama viongozi, mwisho wa siku waweze kujiandaa kuja kuongoza jitihada za maendeleo katika nchi yetu, ili mwisho wa siku nchi yetu kuwa na amani na maendeleo. Lakini hapo hapo tunaendelea pia kuchagiza uwekwaji wa mazingira rafiki ya ushiriki wa vijana katika masuala mazima ya uongozi na ufanyaji wa maamuzi. Na hii inamaanisha kuangalia sera zetu, kuanzia sheria zetu zinahakikisha vipi kwamba vijana wanakuwa sehemu ya maamuzi, sehemu ya kuongoza maendeleo katika jamii zetu. Kwa hilo eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, idadi hii kubwa ya vijana ina mchango mkubwa kuhakikisha kwamba nchi ina amani ama haina amani. Shirika letu kupitia mradi wa Youth for Peace tunahamasisha amani kwa vijana, mchango wa vijana katika kudumisha amani kwenye nchi yetu kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mambo mengi yanafanyika, kuna taarifa za upotoshaji, kuna ukatili, kuna kauli za chuki, vitu vingi vinafanyika mitandao ya kijamii. Namna gani vijana hawa ambao ni wengi wanaweza wakahamasisha amani kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye ngazi mbalimbali kwenye jamii zetu. Na tunawaambia msingi ile muhimu ya amani, ikiwemo kuhakikisha kwamba wanaheshimu haki na utu wa wengine, mwisho wa siku nchi yetu iweze kuwa na umoja na mshikamano.
Kujihusisha na masuala ya vijana ni jambo moja, lakini matokeo ya utekelezaji wa mikakati inayowahusu vijana ni jambo lingine ambalo linapaswa kupewa mtazamo wa pekee. Mchango wa asasi zisizo za kiserikali katika maendeleo ya vijana ni upi?
Sababu asasi za kiraia ina act kama vile msaidizi wa serikali. Kwa serikali ipoishia, basi zile asasi ambazo sio za kiserikali zisaidie pale ili kuweza kufikisha malengo ya kitaifa. Kwa hiyo ina mchango mkubwa sana na ina nafasi kubwa sana kuhakikisha kwamba vijana na jamii kwa ujumla inanufaika katika sekta mbalimbali, masuala ya kielimu, utoaji wa elimu, masuala ya kuwezesha vijana ambao katika mazingira magumu kwenda shule kusoma na vitu mbalimbali.
Asasi za kiraia zina mchango mkubwa sana katika kujenga ustawi wa jamii, katika kujenga uwezo wa vijana katika nchi yetu. Unajua vijana ni wengi sana kwenye nchi na serikali haiwezi kufanya kazi peke yake. Asasi za kiraia ni mdau mkubwa wa maendeleo, hasa zile zinazofanya kazi na vijana, kujenga uelewa kwa vijana kuhusiana na masuala mbalimbali mtambuka, ikiwemo masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya amani, masuala ya uongozi, masuala ya afya ya uzazi na mengine mengi. Kwa hiyo kupitia afua zake, kupitia kazi ambazo zinafanya kwenye maeneo mbalimbali, zinasaidia sana kuhakikisha kwamba vijana wanajitambua, wanatambua nafasi zao na wanashiriki vikamilifu katika shughuli za maendeleo. Serikali inafanya kazi kubwa ndio kupitia mipango mbalimbali ambayo ni rasmi, formal systems zile, lakini asasi za kiraia pia zinasaidia pale ambapo serikali inaishia kuhakikisha kwamba vijana katika nchi yetu wanakuwa wameandaliwa vizuri kuchangia mchango wao katika masuala mazima ya maendeleo. Lakini zaidi sana wanawezesha pia haya katika mafunzo. Kuna mafunzo mengine yanasaidia vijana kujitengenezea kipato, kujenga kipato, kwa sababu changamoto ambayo tunayo katika nchi yetu na nchi zote duniani ni ajira. Vijana wanataka kupata masuluhisho, wanapata wapi hela? Zinapatikanaje? Kwa hiyo asasi za kiraia zinakuwa na program mbalimbali ambazo zinawajengea ujuzi vijana wa kuwajengea kipato katika maeneo mbalimbali nchini. Mchango huu ni lazima uheshimiwe, lazima upewe thamani inayostahili, kwa sababu pamoja tunajenga nchi yetu ambayo ni imara.
Katika mchakato wa kufanikisha malengo, mipango au masuala mbalimbali ambayo vijana wanatamani kuyatimiza, ni changamoto gani wanakutana nazo?
Changamoto ambazo tunazipitia kama vijana za kila siku ni hasa ni katika masuala ya uchumi. Mara nyingi kwa upande wangu kama mimi niseme mwanachuo, mara nyingi sana changamoto ya uchumi kidogo huwa inamfanya kijana anakuwa busy sana, anasahau mpaka kule wajibu wake, inamkeep busy sana.
Mojawapo ni swala la kupata ajira au sehemu ya kupata mafunzo ya muda mfupi. Unakuta tumemaliza chuo, tunaanza kutafuta sasa sehemu ya kuweza kuapply ule ujuzi ambao tumeupata vyuoni. Kwa unakuta ile yani sehemu za kuapply unakuta hamna, au unaenda unaambiwa nafasi hakuna.
Fursa zipo, lakini zipo kwa uchache. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo hainiface mimi peke yangu, inaface pia vijana wengi, especially ukiangalia hata vijana ambao wanamaliza vyuo wanakuwa wana maarifa ya kutosha. Shida inakuja ni fursa, hawapati fursa kwenye jamii zao, pia wanakosa kuaminika kutokana na maarifa walionao. Kwa hiyo inawapelekea wao kutokuendelea, kutokufikia malengo yao wanayoyataka katika maisha.
Sijawahi kupata changamoto, ila tu kuna mambo ambayo yalikuwa hayakwepeki kwa kuwa ameandikwa na Mwenyezi Mungu.
Vijana wengi hatuna uthubutu wa kuanzisha biashara au kuanzisha shughuli fulani ambayo itatuweza kutuwezesha sisi kukimu mahitaji yetu. Kwa hiyo changamoto hiyo inatusababisha vijana wengi kushindwa kuthubutu Kufanya kitu au anaweza akawa na wazo lakini akashindwa kulifikisha wazo lake kwa sababu anakuwa anaogopa.
Yaani mimi ni fundi kuchomea. Sometimes unaweza ukawa unachoma gari, uko chini ya gari, labda ukachoma sehemu, labda unabahatisha kwenye kuchomea, ikatokea tu ile sehemu unaochoma labda hujaweka vizuri, labda kitu kama hivyo kikakudondokea, ukajikuta umeumia. Ndio changamoto zenyewe hizo ambazo naweza nikakwambia nakumbana nazo katika kazi yangu.
Wahenga wana msemo usemao mganga hajigangi. Lakini pia malenga wapya wana kauli isemayo huwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea kwako. Hii inamaanisha suluhisho la kwanza katika vyote ni kuanza kutatua changamoto zako wewe mwenyewe kabla ya kumhusisha mwingine. Katika changamoto vijana wanazokumbana nazo wanazitatua vipi?
Hatua ya kwanza ambayo wanachukua ni kutafuta pia hata watu ambao wamefanikiwa zaidi, kujifunza kwa watu waliofanikiwa. Unajifunza njia halali za kufanikiwa. Pia huwa kuna mashirika kama haya NGOs huwa wanatoa opportunities za kufundisha vijana kwa habari ya uchumi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapojifunza kwa habari ya uchumi kwa kijana inakusaidia pia kuondoa ile umaskini.
Kwa hiyo ili kufanya kile tulichokisoma kisipotee, tunajaribu kufanya kujitolea. Tunatafuta nafasi za kujitolea katika mashirika mbalimbali. Kwa ukubwa inatugea kile ambacho tunakihitaji, lakini tu si kitu kimoja, kinatupa experience pia na exposure ya vitu tofauti tofauti. Mfano naweza nikajizungumzia mimi binafsi. Mimi nimesoma computer science, lakini kwa sasa hivi nafanya communication as a communication officer. Sio kwamba nimepoteza kile ambacho nimekisoma, ila napata zaidi kwa sababu najifunza digital marketing, najifunza content writing, na vyote ni ndani ya masuala ya kiteknolojia.
Hatua ya kwanza ni kutokufuata mkumbo. Kila mtu anasema hamna ajira, hamna fursa, lakini unakuta anayesema hivyo hajajaribu pia kutafuta hizo fursa, hajajaribu pia kutafuta hizo ajira, hajajaribu pia kutafuta hata mafunzo ambayo atamfanyia yeye kupata namna ya kufanya katika maisha yake. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ninakifanya mimi wa kwanza ili kupata mabadiliko katika maisha yangu, kuepuka mkumbo.
Ni kuongeza umakini tu katika kazi. Kwamba najua sasa hivi kwamba yani ilikuwa zamani kidogo hizo changamoto zinakuja, lakini kwa sasa hivi nishajua jinsi ya kumaintain kwamba hizi changamoto nikifanya kitu fulani hizi changamoto haziwezi kutokea. Kwa hiyo zinakuja zile changamoto ndogo ndogo ambazo haziwezi kukwepeka katika maisha.
Kitu ambacho mimi nafanya kama kijana ili kuweza kutatua hiyo changamoto ya kutokuwa na uthubutu ni kuwa na uthubutu na imani na kile ambacho ninakiamini ninaweza kukifanya ili kuniwezesha kuendelea na biashara zangu za kujiajiri mimi mwenyewe pasipo kutegemea kuajiriwa.
Asasi zisizo za kiserikali zinazojihusisha na masuala ya vijana zimekuwa na mikakati na mipango mbalimbali ya kuwafikia, kuwawezesha na kuwaelimisha vijana kupitia shughuli wanazozifanya. Ni mafanikio gani ambayo wameyapata katika jitihada hizo?
Shirika letu tunafanya kazi za kuhamasisha masuala ya amani kwa vijana katika mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Mtwara, Tanga, Kigoma, Dar es Salaam, na sasa tunajiandaa kufanya pia shughuli katika mkoa wa Mwanza. Tunashirikiana pia na wadau mbalimbali kule Zanzibar. Tumeweza kuwafikia vijana wengi katika mashule kupitia education outreach kwa maana ya uelimishaji mashuleni, lakini pia tumeweza kufikia vijana wengi. Tunafanya Youth for Peace Festivals, matamasha ya amani kwa vijana kwenye mikoa mbalimbali, ambapo tunahusisha vijana kwenye jogging clubs, vijana wa nje ya shule na wapi, wanatumia sanaa, wanatumia mbio mbalimbali za amani. Kwa tumefanikiwa kuhakikisha kwamba tunajenga ule uelewa wa nafasi ya vijana katika masuala ya amani. Lakini zaidi sana kwenye mitandao ya kijamii tunafanya kampeni kubwa ya Youth for Peace. Ukiingia ukiandika tu Youth for Peace kwenye mitandao ya kijamii utaona tunahamasisha amani kwa vijana kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye nini. Vijana wengi wanatumia mitandao ya kijamii kuhamasisha amani, kuhamasisha jumbe za amani. Na zaidi sana kwenye eneo letu la uongozi tunaenda kuzindua mwaka huu program inaitwa Tanzania Next Gen Leaders. Tunaamini kwamba kupitia mabalozi wetu wa amani ambao tunao, kupitia vijana hawa ambao watajifunza uongozi ambao tunao, tuna uwezo wa kuweza kuchagiza maendeleo katika nchi yetu ambayo yanaongozwa na jitihada za vijana.
Tumeweza kufikia takriban vijana zaidi ya 7,000 mashuleni na vyuoni kutoa elimu namna gani ya utunzaji wa mazingira, namna gani ya kupambana na ukatili wa kijinsia na ujasiriamali, yani kujifunza masuala ya ujasiriamali kivitendo, kutengeneza vitu mbalimbali kama vile sabuni za maji na nini, lakini vile vile na elimu ya uendeshaji wa kibiashara kwa vijana.
Kwenye kila mafanikio hapakosi changamoto. Asasi zisizo za kiserikali wanakumbana na changamoto zipi pale wanapokuwa kwenye majukumu yao ya utekelezaji wa mipango ya kuwawezesha vijana?
Changamoto zipo. Mashirika yasiyo ya kiserikali tunategemea rasilimali, kwa sababu hii si biashara kwamba tunauza bidhaa tunapata fedha. Kwa tunategemea rasilimali kutoka kwa wadau mbalimbali, mtu mmoja mmoja, mchango wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo shirika letu pia lina changamoto hiyo, kupata rasilimali fedha la kusaidia shughuli zetu. Lakini zaidi sana ni kuweza sasa kuwafikia wale wadau katika maeneo ambayo tunatamani kufanya kazi, mikoa ambayo tunataka kufanya kazi. Mikoa ambayo tunafanya kazi ni mingi kama nilivyosema, mikoa 6, na kwa kweli inahitaji rasilimali fedha kama nilivyosema nyingi kuweza kuwafikia huko, lakini pia wadau wale ambao ni wanafanya kazi katika maeneo wale husika, wanajamii wale waelewe kwamba vijana ni muhimu wakashiriki masuala ya amani. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akawa haelewi kwa nini amani, na wakati sisi nchi yetu ni nchi yenye amani. Na tunajaribu kuwaelekeza watu kwamba kipindi hiki ambacho Tanzania ina amani ni kipindi kizuri cha kujadiliana kuhusiana na namna ya kudumisha, kuimarisha na kukuza amani katika nchi yetu.
Changamoto kubwa sana ambayo tunakumbana nayo ni rasilimali fedha, kwa sababu kama nilivyosema, nimeuliza hapa mmefikia kwa level gani, wigo gani, nikwambia Dar es Salaam, lakini bado still tunahitaji kuwafikia watu vijijini huko, lakini changamoto kubwa inakuwa ni budget, rasilimali fedha. Lakini vile vile changamoto nyingine ni mtazamo hasi saa nyingine kwa watu ambao mnaenda kuwafikishia zile huduma au elimu. Saa nyingine kidogo nakuwa bado wanakuwa kupokea na kuwa changamoto, lakini bado tunapambana katika kuangalia namna gani tunaweza kufikia vijana zaidi nchini Tanzania.
Kwenye kila changamoto ni dhahiri kuna namna moja ama nyingine ya kusuluhisha na kutatua changamoto hiyo. Asasi zisizo za kiserikali zinachukua hatua gani kutatua changamoto wanazokumbana nazo katika utekelezaji wa majukumu ya kuwasaidia vijana?
Kwa tunazungumza na makampuni ya kibiashara ambayo yanatafuta wateja ambao ni vijana waweze kutufadhili shughuli zetu, wakati na wao pia wanapata faida ya kupata wateja. Kwa hiyo tunatumia kampuni binafsi cha kwanza, lakini cha pili tunatumia watu ambao wako tayari kujitolea, individual, wale mtu mmoja mmoja, mtu binafsi ambao wako tayari kuchangia shughuli za shirika letu. Shughuli zetu sisi sio gharama sana, kufanya kutembelea mashirika kuja kuzungumza na vijana, kufanya hizo warsha ndogo ndogo si gharama sana. Kwa zile programu ambazo ni kubwa kama programu za uongozi ambazo tunachukua vijana nchi nzima, zinahitaji rasilimali nyingi, tunatumia pia fursa ya kufanya kazi na taasisi za serikali kama vile vyuo vikuu, ili mwisho wa siku gharama zisiwe kubwa. Badala ya kuwalaza watu hotelini, wanaweza kukaa chuo kikuu sababu ni vijana, na mwisho wa siku programu za uongozi zikafanyika kwa gharama ndogo. Hii ni kuhakikisha kwamba shughuli zetu zinaendelea bila kujali changamoto za fedha ambazo zipo. Na zaidi sana tunatumia fursa ya kidigitali, ambapo badala ya kufanya shughuli zote ana kwa ana, nyingine zinafanyika kwa njia ya mtandao, na mwisho wa siku elimu inafika, vijana wanashiriki, na tunaweza kujenga uwezo wa vijana katika kushiriki katika masuala mazima ya uongozi, amani na maendeleo katika nchi yetu.
Changamoto hizi tunaweza kuzitatua kupitia njia tofauti tofauti. Njia mojawapo ni kushirikiana na serikali, kushirikiana na NGOs nyingine, makampuni, huwa tunaandika proposal. Lakini njia nyingine ni sisi wenyewe kujitengenezea mifumo ya kujiwezesha kama taasisi, mifumo ya kibiashara ambayo tukipata zile hela kidogo basi tunarudi kwenye jamii ili kuweza kusaidia. Kwa hiyo ni njia hizo ambazo tunazitumia sisi wenyewe kama taasisi kujitengenezea njia nyingine mbadala za kutengeneza fedha, lakini na kuwafikia watu wengine, wadau mbalimbali wapenda maendeleo ili kuweza kuwafikia vijana wengi zaidi.
Mtazamo wa vijana kuhusiana na masuala wanayojihusisha nayo unaweza kutoa picha ya mwelekeo ambao wanautaka ili kutimiza malengo yao. Ni nini kifanyike ili kuboresha hali ya vijana nchini?
Nashauri sana serikali iendelee kutoa elimu kwa vijana kila wakati. Unajua wanapitia vijana wakisikilizwa changamoto zao, serikali ikazitatua, ni rahisi sana kufanyaje kuwasaidia vijana. Nimezungumza sana katika swala la uchumi. Kwa hiyo serikali inapokuwa inakaa na vijana au inapokuwa inatoa hizi shule mara, mara kwa mara za vijana au kukutanisha vijana pamoja, itawasaidia sana au itasaidia sana nchi yetu kuendelea kushikamana vizuri na kuamini kwamba vijana kuamini kwamba viongozi hawajawaacha peke yao.
Kikubwa ni kwanza vijana wapewe elimu Ya tunaita creativity. Vijana wengi sisi hatuna ile creativity. Yeah, hatuna ile creativity. So unakuta labda mimi nimemaliza kusoma computer science course. Kwa hiyo nategemea kwamba nikitoka chuoni, nikiingia mtaani, nitapata kile ambacho nimekisomea. Lakini nasahau kwamba jamii inanihitaji mimi niwe mbunifu zaidi.
Ambacho kinahitajika kufanyika, vijana kwanza wanahitajika kujiamini, wanahitajika kujitambua, kujua nini wanataka na nini wanaweza kufanya katika jamii zao. Pia wanahitajika kushirikiana na jamii zao, kupata sapoti kutoka kwenye jamii zao, pia kusikilizwa kutoka kwenye jamii zao, kwa sababu sasa hivi kuna ni kama vile notion ambayo inatumika kwa vijana kwamba ni watu ambao sio sahihi, ni watu ambao wameharibikiwa, lakini sio kweli. Vijana wana mchango mkubwa sana katika jamii zetu, sio nchini kwetu tu, hata nchi za nje pia wanajua kuhusiana na hilo.
Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, serikali inatakiwa iwaangalie vijana kwa jicho jingine. Kwa mfano kuunda vikundi vya vijana ambao itawasaidia kupata mitaji ili kuweza kuendeleza biashara zao ambazo wamezianzisha.
Asasi zisizo za kiserikali zinatoa mapendekezo gani ili kuboresha hali ya vijana nchini?
Tunasihi sana serikali, hasa kupitia Wizara yetu ya Vijana, iendeleze kazi nzuri wanayofanya ya kufanya kazi na asasi za kiraia za vijana, kwa sababu tunasaidizana maeneo ambayo wao wanafika na maeneo ambayo sisi asasi za kiraia tunafika. Tuendelee kufanya kazi pamoja katika kushughulikia changamoto za vijana katika nchi yetu. Lakini zaidi sana serikali iendelee kutengeneza mazingira rafiki ya vijana kushiriki katika shughuli za maendeleo, na sasa masuala mazima ya uongozi na ufanyaji wa maamuzi, ikiwemo kurekebisha sheria, ikiwemo kuweka mazingira, tunasema mazingira ambayo ni rafiki zaidi. Kwa hiyo tuone namna ya kuongeza imani kwa vijana, kuwapa nafasi vijana zaidi kama jamii, lakini pia tuhakikishe nchi yetu inakuwa na utaratibu maalum unaolinda nafasi ya vijana katika maamuzi, katika maendeleo na mambo mengine kama hayo ambayo yanasaidia maendeleo ya nchi yetu.
Vijana wanapewa wito gani kuhusiana na kujiongeza na kuchangamkia fursa zinazowazunguka ili kuweza kusogea kutoka hatua moja kwenda nyingine?
Akili yako iseti kwamba nikitoka mara baada ya chuo kuna kitu gani nitaenda kukifanya. Kwa hiyo anza kujiseti mapema, anza kujiandaa mapema kwa ajili ya maisha ya nje. Kwamba yamkini kuna fursa bado upo chuo, zitengeneze fursa hizo ziwe vizuri kwa ajili ya kuchangamkia.
Wasijibweteke, waweze kutoka na ku connect na watu katika midahalo au mijadala mbalimbali ili wajue wanajikwamua vipi.
Mimi ninachowashauri vijana wenzangu kama mimi, wapambane, kila mtu aamini pale aamini kile anachokifanya. Yeah. Amini kwamba Mwenyezi Mungu ipo siku atampa kile anachokitafuta. Amini hivyo, yani apambane.
Vijana wasichague kazi. Wewe ukiona kazi inakupa kipato, inakusaidia, usichague kazi, usijifanye bisho muda wa kazi.
Wajitume, wajitambue, wajue nini wanataka, wajue nini wanatakiwa wafanye. Pia wasing'ang'ane sana na kusema kwamba wao wana haki ya kupewa hiki na kile, lakini pia wajue sana wajibu wao, kwa sababu pale utakapotambua wajibu wako ndio pale ambapo utapewa haki yako.
Toa wito kwa vijana wote, tuamke, tuchangamke, tufanye kazi. Pia nasisitiza kuwa tuwe wabunifu katika biashara zetu. Tusiwe, biashara inaweza ikawa ni moja lakini ubunifu ukawa tofauti, hivyo itakusababisha kutofautisha kazi yako wewe na ya mtu mwingine.
Mafanikio ya vijana yanategemea ushirikiano wa serikali, asasi zisizo za kiserikali na jamii kwa ujumla wake. Kupitia ushirikiano huu, vijana wanaweza kupata fursa ya kujengewa uwezo, kupatiwa mafunzo na uelewa wa masuala mbalimbali ambao unaweza kuwafungulia milango ili kuyafikia malengo ambayo wanatamani kuyafikia. Vijana ni taifa la leo, hivyo wanapaswa kuchangamkia fursa kwa kujibidiisha na kujitoa kwa hali na mali ili kuwa chachu ya kujenga taifa kwa mustakabali wa sasa na baadaye.